Ninataka kuongea tabia ya watu ambayo hamna upendo wa Kristo, upendo wa kweli ambao hauna kina. Mnanielewa mpaka hapo? Sijasema tutoe, ni vizuri tutoe, lakini tunapotoa, unajua unaweza ukatoa huku ndani mwako kunanungunika. Tulisoma pale, tukiwa na upendo tunakuwa na nini? Na imani. Unapotoa kitu kizuri tu, una imani kabisa. Moyo wako haununguniki, aumie, aupate machungu, kwa sababu tunatoa katika upendo wenye kina ya Kristo. Ndio neno la msingi la kutufanya sisi, mimi na wewe, siku moja Bwana akirudi akute ile imani, maana alisema ya kwamba nitakaporudi nitakuta imani katikati yenu. Sasa wewe kama una upendo, hata imani hamna. Bwana sifiwe sana. Usipompenda jirani yako hawezi kuwa naye na imani. Ukimwona anakuja face to face utabadilisha roots. Ukimwona anakuja kwa sababu hauna na imani, utasikia moyo unafanya pa, utageuza. Kilichofanya nini? Huko ndani una machungu na huyo mtu. Haleluya. Biblia inasema upendo kuvumilia. Wangapi wamevumilia hata kwenye ndoa zao? Ni wangapi wamevumilia hata watoto wao? Ni wangapi wamevumilia hata kwenye jamii? Bwana sifiwe. Ndoa ya walio wengi imekufa kwa kutokuvumilia. Ndipo nilisema mahali ambapo hapana upendo, shetani anapoleta mvurugo, kitu cha kwanza kinachotoka ndani ya moyo wa mtu ni upendo. Kwa sababu upendo ndio kila kitu, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi waracha baraka zao kwa kutokuvumilia. Na wakati wa baraka ulikuwa ameshasogea kabisa, wakaamua kuacha. Shetani anapoondoa upendo, uvumilivu hautakuwepo, furaha haitakuwepo, amani haitakuwepo, utu wema hautakuwepo. Kila kitu kinaondolewa. Anapanda fitina. Na fitina inapokuja, hata hiyo ndoa hauwezi kuifurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimwona ule mume ambao ulimpendaga mara kwanza, mimi nakumbuka nilivyompenda huyu bwana mara kwanza. Huyu mchungaji wenu, huyu baba. Nilivyompenda mara kwanza, ndugu zangu pale ni washahidi. Nilikuwa tayari ya kuachana na familia yangu na kila kitu na kusaini. Ni nini ilikuwa inanifanya? Alikuwa hana nyumba, hana gari, afu alikuwa hana kitu. Lakini nikajikuta nimempenda, hata nikaenda kulala chumbani jamani, silali. Nilikuwa na kapicha kamoja alinipa, nikifika kitandani naangalia kapicha. Ninapoangalia ile picha mimi silali. Mimi naanza kuangalia vile tutaoana, vile tutakuwa kwetu na watoto, nini nini. Yaani unasikia ndani ya moyo wangu upendo unachemka, nisipomuona mimi, nisipomuona siku hata darasani siingii.
Hallelujah.
Siingii. Afu nashangaa huyu ametoka kijiji kingine, mimi kijiji kingine, afu nampenda kivipi? Ile tu kukutana, ile tu maneno ya upendo unamfariji. Hata sijaleta kitu tu, maneno tu, maneno ya sukari tu, maneno tu. Unajua wanawake wengi wanaopata ni kwa maneno matamu. Ndio maana hata wanaume wengine wezi ambao wanakuja kuiba, sio mauaji. Anakukujia tu, binti yangu, ninakupenda. Ninapokuona tu wewe unachanganyikiwa, kumbe sio upendo wa kweli. Anajua tu maneno ile ya butamu butamu butamu, anakusogeza anakusogeza. Wakati hajakupenda ndipo anakufanyia mabaya na anakuacha. Uko tayari kuacha nyumba na vitu kwa sababu ule upendo halisi wa ukweli wa kina haupo. Adui anakuja kupanda magugu yake, hawezi kumpenda tena kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya upendo kuna nguvu. Upendo unafanya unakuwa na trakta. Bwana asifiwe sana. Kama unampenda kweli jirani yako, hakika hata mateso yake utayabeba. Hakipita mapito makali utapita pamoja naye. Bwana asifiwe. Maneno tu, hata kama alikuwa mgonjwa atainuka tena. Maneno tu atainuka tena.
Ukimjenga tu na maneno ya upendo, maneno ya furaha, maneno ya imani, hata ule ugonjwa ambao alikuwa nao hofu utatoka kwa maneno tu.